Allah anasema, ewe mwanadamu, hakika wewe muda wote ambao utataraji kheri kutoka kwangu na kuniomba msamaha, mimi nitakusamehe wala sijali. Oh, sijali kwamba hata kuhesabia miaka 30 nyuma ulikuwa hivi, ulikuwa hivi miaka 10 nyuma yake, miaka 5 nyuma, miezi, anakuhesabia. Unajua mtu ukienda kwake ukimkosea, wewe miaka 2 iliyopita wewe si ndio wewe, na juzi juzi si ndio wewe, anakuhesabia tu. Alafu eti unakuja unaniomba wewe. Ndio maana Allah anakuambia wala ubali, wala sijali katika ulifanya nini, takusamehe. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, mimi na wewe hao tunaambiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia, sema law balagat dhunubuka anana sama thumma astaghfartani la ghafartu laka wala ubali. Madhambi yako yakifika huko mawinguni yameijaza, lakini ukaja ukastaghfiru, mimi nitakusamehe wala sijali. Tulisikilize la mwisho, anasema ya ibn Adam law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfiratan. Mwanadamu, ukinijia umeijaza dunia, quraba yani inakaribia kujaa dunia, sio mema, maasi na madhambi, lakini ukaniomba msamaha, ukaleta istighfar, na mimi ukaja kwangu hujanishirikisha na chochote, nitaijaza hiyo dunia msamaha wako. Wema waliotangulia walikuwa wana kila njia za kurudi kwa Allah. Sisi tuna kila njia za kumkimbia Allah. Wao walikuwa na kila mbinu za kutaka radhi za Allah. Sisi tuna kila mbinu za kupotea. Mpaka Ibilisi mwenyewe anashangaa. Wa kuntu mru'an min jundi iblisa thumma irtaqa bi alhal hatta sara iblisu min jundi. Anasema zamani nilikuwa mwanajeshi wa Ibilisi, lakini nimepata chati mapete nikaongezewa mpaka Ibilisi akawa yeye yuko mwanafunzi wangu sasa. Sasa ndio watu tulivyo leo. Ndio Hasan alimuona Ibilisi akamuuliza, kaifa haluka ma ibadillah? Akamwambia kuntu muallimuhum turuqa ad-dalal asbahtu al-yawma ata'allamu minhum turuqa ad-dalal. Wao zamani nilikuwa nikiwafundisha poteeni hivi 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 hivi, lakini wao leo ndo wananionyesha mimi njia za kupotosha. So, umeona wapi mambo haya? Sisi ndio tumekuwa walimu wa Ibilisi. Utatafuta wewe kamusi la tusi ulilotukana ulioni. Ulioni. Alafu unasema wewe ndio ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Na mdomo huu wa kutamka machafu na tabia hizi ambazo zina tanafur kati ya Waislamu, unanuka matusi unayotukana, alafu tunasema sisi ni Waislamu. Vipi? Hizo ndo tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hivyo ndo tunajipamba naye? Hivyo ndo kujishabihisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapana, wa alfu la.